Kuna kitu kimoja jamani, naomba niwaeleze. Unajua jina lako wewe unalolitumia leo lina uhusiano mkubwa sana na mafanikio yako. Ndio maana mtu akitaka kukuloga lazima atumie jina lako kukuharibia maisha yako, kukuharibia nyota yako, jina lako. Kwa hiyo lina uhusiano mkubwa sana na maisha yako. Inawezekana unajiuliza leo sasa hivi unapitia matatizo mengi kwenye familia, kwenye maisha yako, una matatizo mengi, migogoro isiyoisha, changamoto zisizoisha, mikosi isiyoisha. Hilo jina lako unalotumia, unajua umelirisi kutoka kwa nani? Inawezekana umelirisi kutoka kwa babu zako, kwa bibi zako. Je, huyo bibi yako na babu yako walikuwa na tabia zipi? Hmm? Inawezekana matatizo ambayo unayopitia leo yalikuwa ni matatizo ya bibi zako huko nyuma, ya babu zako. Umeona? Mikosi walioipitia wao kipindi hicho. Umeona? Leo hii mikosi imekuja kukuvaa wewe kwa sababu unatumia majina yako, majina yao. Amini unachokwambia, amini ninachokwambia. Inawezekana mikosi na matukio ambayo unayopitia leo yalikuwa sio ya kwako, yalikuwa ya wazazi wako. Baada ya kuwa umelisi jina lao, ndio maana leo inakuandama. Leo mwisho siku mtu ana mashetani, ana kitu hiki, mara kadondoka majini, mara amepandilia, mara hiki na hiki, mambo tafalani, mara si mtu kafanyaje, utasikia tu mtu kaweuka ghafla, kwa sababu ya haya majina ambayo unaotumia. Watu washaga logogwa huko nyuma, kipindi cha nyuma, mwisho wa siku baada ya kulogwa sasa leo kwa kupitia majina yao, wewe hilo jina leo unakuja kulitumia tena wewe. Dawa huwa zinaendelea kufanya kazi tu, hata kama mtu kashakufa. Hicho kitu kiamini, huwa zinaendelea kufanya kazi tu. Kwa watu ambao wanajua, wana experience na masuala haya ya dawa, huwa zinaendelea kufanya kazi kupitia jina la mtu. Kwa hiyo kama uamini